Wanarudi kinyume nyume, wanarudi kinyume nyume. Piga makofi. Samia oye! Ya people oye! Na mwisho nimalize kwa kusema hawa watu wanafanya kazi kama timu. Ya people anadaka mpira kwa Samia. Diwani anachukua, anauleta, anakuja, anauleta. Diwani njoo unachelewa. Anakuja diwani, analeta, tulia, anakanyaga, anakwenda, anatuliza, leta, peleka. Go! Asanteni sana.
Wa Utengule, ni lazima tumpigie mama makofi makubwa sana kwa namna ametupa hayawi hayawi. Leo zahanati yetu imekamilika. Pigia makofi kwa Mama Samia. Ni lazima tujivunie, tuna kitu kizuri kinapendeza, akipendezi, kinapendeza ile zahanati akipendezi. Na wewe unayemulika mulika na kule kwenye zahanati ile zahanati, naiona ile zahanati, ile zahanati inapendeza jamani, wa Utengule tuwe wa kweli, si ndio? Ombi langu sasa ambalo nakuagiza mkurugenzi, njoo mbele hapa, nataka uwaambie wananchi hawa nikarudi lini nikute zahanati inafanya kazi, na nitarudi kushuhudia. Tunaelewana? Kwa sababu sasa shughuli imeisha na mama ameshawaletea waganga, waganga wameshakuja tayari. Tunaelewana? Mama ameleta waganga wapo tayari kwa ajili ya kuja kufanya ile kazi ya zahanati. Sasa nataka mkurugenzi waambie hao wananchi lini mimi nikarudi ili kuona kazi zilizobaki kule nyuma mumemaliza na zahanati inaanza kufanya kazi
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kazi zinazoendelea kufanyika, na lazima niseme tena hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, pale tayari pana shilingi milioni 23, lakini kama hiyo haitoshi kuna hela ya vifaa tiba shilingi milioni 9, na kama ulivyosema tayari kuna watumishi ambao tayari watakuja kufanya kazi hapa kabla ya tarehe 30 mwezi ujao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki kituo cha Utengule, cha zahanati ya Utengule kitakuwa kimeanza kufanya kazi
kabla ya tarehe 30 mwezi wa
wa 11.
11. Sasa mimi nije tarehe 5 Disemba mwezi wa 12, mnasemaje? Nitakuja pale kwenye zahanati yetu kama mkurugenzi alivyosema, tarehe mwezi wa 11 tarehe 30 zahanati itakuwa inafanya kazi. Hapo umelikomiti mbele ya chama, mama ameleta hela za vifaa tiba na kila kitu ziko pale. Kwa hiyo lazima sasa zahanati yetu na wataalamu ameleta. Mama Samia oye! Lakini na mimi mbunge naye sukuma ha nyeba, si ndio? Oye! Na Mgoba oye! Basi nitakuja tarehe, andika nyinyi watu wangu, chama kitakuja tena tarehe
Na tupo pamoja na wewe. Lakini jambo la pili, baada ya kushukuru kwa fedha ambazo nimezipokea 3,500,000 tangu ulipokuja ziara hapa kwa ajili ya kushirikiana na jamii hii, kwa kweli wamesema ni kushukuru sana. Lakini pia jana kwenye mkutano, kwenye msiba wa Mawande na wananchi wengi, nilipokea fedha ukituma kiongozi wetu Mheshimiwa Neto alitufikishia na pole, tulipokea shilingi 50,000. Kwa hiyo jumla kwa muda huu mfupi nimepata shilingi milioni kutoka kwenye kampuni ya Japipo 3,550,000 kwa siku hizi chache. Mungu akubariki sana kwa niaba ya wananchi wangu. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa mwenyekiti wetu, pamoja na shukrani hizi.
Mradi pale milioni 77 zimesomwa, lakini ngazi ya kata pesa nyingi kwenye kila maeneo, na kila eneo linaloongewa kazi yetu sisi ni kusimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mtendaji mkuu, mimi nafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kutekeleza kile ambacho nyinyi mnaiagiza serikali, ndio kazi yangu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja tunachokitolea taarifa leo ambacho tunafanyia ukaguzi wa utekelezaji, serikali kwa ujumla wake katika halmashauri ya mji wa Makambako Imeleta fedha za miradi ya maendeleo bilioni 18. Bilioni 18. Sasa katika bilioni 18 hizi pia wananchi wanachangia. Wanachangia kwa maana ya kuunga mkono serikali yao kwa kile jambo zuri ambayo wanayafanya.